Polisi Morogoro mmemkamata Lucy Shayo binti Tundu Lissu kwa kosa gani? Mtaka mumpe kosa la uchochezi au? Ana kosa gani yule msichana zaidi ya kuposti tu issue zake? Anachopostiga ashawatukana? Hivi mtatumwa mpaka lini kukamata watu ambao wanapambania nchi, ambao wanapambania na nyie? Kwani nyie hamtaki reforms? Eh? Hebu mwacheni huyo msichana wa watu, hana hatia yoyote ile. Yaani mtu hajai watukana, hajai wakosea adabu, akiposti anaposti vitu vya Chadema, akiposti anaposti vitu vya harakati vya kupambania nchi yake. Amemkamata jana usiku. Yaani kispoti spoti mnakamata tu watu hata kama mnatumwa bwana, mwe mnajifikiria pia. Msijali matumbo yenu. Itafika hatua watu watachoka. Kila siku mnakumbushwa. Hao mnaofanya wajinga watachoka. Mtatafuta pa kujifukia naambieni. Haya, endeni kukamata watu kama mbuzi.
Huyu mama watu kumchagua mlikurupuka kama chafya tu, kwa sababu mlizani ni Muislamu, kumbe ni Mkristo. Huyu mama ni Mkristo kwa sababu ndio maana hasikilizi haki. Ana kawaida tu ya kuwekeza kwenye mavilabu wakati kuna wagonjwa huku mahospitali, watu hawajiwezi, watoto yatima, wagonjwa wanaumwa kila siku kutibiwa mpaka hela, lakini hawajiwezi, lakini hela anapeleka kwenye mavilabu ya mpira. Watu walizani kwamba labda mama mwenye haki ya Mungu, mama mwenye usubutu wa imani ya Mungu Muislamu, kumbe ni Kristo. Mmefeli, halina imani. Mama Samia, wewe kama una king'ang'a ungeng'ang'ania kwenye tumbo la mama yako, sio kuja kung'ang'ania nchi ya watu ambao hawakutaki. Unang'ang'ania. Waislamu hawapo hivyo. Wewe sio Muislamu, wewe ni Mkristo. Muislamu anafuata haki ya wananchi wanavyosema, lakini wewe unakuja kung'ang'ania wananchi hawakutaki. Wewe Muislamu gani unashabikia?
Sikilizeni mtu mzima, akili matope. Huyo hapa.
Kama unataka kumnyima kura Dr. Samia, jambo la kwanza usiende hospitali. Jambo la pili, usipite kwenye barabara yetu. Jambo la tatu, usipande SGR. Jambo la nne, waombe TANESCO wanyofoe umeme nyumbani kwako. Huwezi kuishi kwa matunda ambayo Dr. Samia ameyaleta alafu mwishoni unamsaliti kwa kutokumpa kura.
Fuck you, toka. Hivyo kwa akili yako Samia alishaka vileta vitu vyote hivyo? Eti Samia ukimnyima kula, usitembee barabarani, usiende hospitalini, usipande SGR. Vitu vyote Samia kavikuta. Alishaka vileta toka lini? Pumbavu zako, mtu mzima akili hauna.
Sasa ile nakaza macho hivi, naona kuna mtu katikati yao hana nguo, ana tumbo kubwa hivi, tumbo limeshiba rushwa eh? Tumbo limeshiba rushwa, hongo eh? Limeshiba marupurupu ya nchi tumbo. Anapigwa, anakwambia, anapigwa mawe, anapigwa mijeledi, mwenye kumpiga kofi, mwenye kumpiga nini. Kasa huyu mbona kama hana nguo? Ni nani huyu ambaye hana nguo afa anapigwa hapa? Kidogo akawa amemwachia chance kidogo, anaruka sasa kuelekea huku pande kwenye maji kama kimto fulani hivi kile. Umeona? Karuka kaingia huku, mawe yakaendelea kufata. Hana nguo nakwambia, anataabika. Utafikiri tunaangalia picha ya Yesu Mnazareti. Nikisema kwani ni nani huyu? Nakuja kusearch taarifa zake hivi, ni waziri wa fedha wa nchi ya Nepal. Hai! Nikasema kumbe waziri ndo uko hivi. Hatari, vijana wamevurugwa, hawaelewi cha waziri wala nani. Hai! Natoa rai kwa viongozi wote duniani, kweni makini sana, mambo yanabadilikaga, msijisahau wala msijiaminishe kwamba hawa wa kwetu sisi hawawezi au hawatafikia huko. Mambo yanabadilikaga. Naamini kabisa viongozi wa Nepal hawakuweza kuyategemea haya ambayo yametokea leo. Naamini hivyo. Naamini waliziba masikio kwa sababu viashiria vilikuwepo toka huko, lakini waliziba masikio wakasema hapana, tutadhibiti watoto wadogo hawa, hawezi kutuambia kitu. Waziri wa fedha anapigwa uchi.
Watanzania kuna wale wajui venye serikali inacheza na akili za wananchi na venye serikali inaibia wananchi, sababu serikali haichukui pesa hivi hivi kiujinga, wanachukua na njia ingine ya ujanja sana. So naomba Watanzania munipee sikio sana, ndugu zangu na dada zangu wa Tanzania, kwa sababu nadhani mwezi ujao mnaelekea uchaguzi. Kitu ya kwanza tuanzie Watu ambao wana nguvu kwenye nchi ni wabunge. Naomba mnisikize vizuri sana. Wabunge nyinyi ndio mmewaajiri hawa wabunge. Lakini rais pia ni sisi tumemwajiri, lakini unajua tunataka tuende kikatiba. Rais, wale watu mawaziri, akuwe waziri, akuwe mkuu wa mkoa, hao wote hawana nguvu mbele ya mbunge. Iko hivi sasa. Tanzania ina wabunge 357. 239 ni wale ambao wamechaguliwa. Nyinyi wananchi mmeenda mkawapigia kura, mkawachagua. 102 ni wabunge wale ambao kiti kimetengwa, kiti cha wanawake. Yaani hao wanachaguliwa wanawake peke yake 102. Unaona? Pia tuko na wabunge watano ambao wamechaguliwa kutoka pale Zanzibar. Na pia kuna wabunge 10 ambao rais amewaappoint, rais yani mwenyewe amewachagua. Kufika hapo nadhani tumeelewana. Jinsi serikali inavyoiba, jinsi tuanzie jinsi serikali inavyotengeneza pesa. Serikali ina njia nyingi za kutengeneza pesa. Njia ya kwanza kutumia ushuru, njia ya pili kuinvest, kuita wale investors wa invest kwenye nchi ili waokote maokoto, na njia ya tatu kuna hizo VAT, hizo zote ziko kwenye hizo primary something primary hapo nadhani. Na hii kuna ingine inaitwa loans, kukopa. Sasa mikopo pia ni sehemu moja ya serikali kutengeneza pesa. Pesa yote inavyookota kwenye nchi inapelekwa akaunti moja tu. Akaunti moja zinapelekwa pahali pamoja, consolidated account ama consolidated fund. Hapo kwa consolidated fund, rais hawezi akaguza zile pesa, waziri hawezi akaguza zile pesa, mbunge hawezi akaguza zile pesa. Zile pesa zinaingia kwa mikono ya CAG. CAG wa kwenu, simjui jina ni nani, lakini nitamposti picha yake, nitaiweka hapa kama nikiedit video. CAG sasa yule ndio controller wa budget yote, hizo pesa zote, na anazicontrol kivipi? Kulipa madeni ya, kuna serikali kama ipo na madeni, kupeana pesa za maendeleo, kupea mikoa pesa nini. Kazi kubwa pia ya wabunge. Ndio maana unaonanga rais yoyote awe Kenya awe Tanzania anapenda akuwe na wabunge wajinga, akuwe na mabunge wachawa, kwa sababu ukiwa na wabunge wachawa unaweza ukawachanganya na unaweza ukaiba pesa za nchi. Lakini ukiwa na wabunge ambao wameamua kutumikia nchi, hauwezi ukaiba hata shilingi moja, kwa sababu kazi ya mbunge ni kuoversight, kuangalia kazi inavyofanyika na hawa executive. Executive ni wale watumishi ambao ni wengi, ni hao watumishi wamechaguliwa na rais, ikiwemo rais mwenyewe sasa. Au ni executive ambao ni wakuu wa mikoa na mawaziri, hizo hao watu wengine hao hivi sasa. Mbunge wakiingia pale bungeni wanatengeneza mtu ambaye anaitwa majority leader, ambaye kwenu Tanzania mnaita prime minister wa kusema, yani chama cha CCM kwa sababu kitakuwa na wabunge wengi wanachagua mkubwa ambaye atawasimamia. Huyo sasa ndiye ana represent, analeta yale mambo ya serikali kuyawakilisha bungeni pale. Sijui kama kufika hapo tumeelewana vizuri sana. Sasa ndio maana unaona serikali ya Tanzania inang'ang'ana sana kupata wabunge wengi. Serikali ya Tanzania, chama cha CCM kikikosa wabunge wengi, itakuwa manufaa kwa mwananchi na itakuwa njia mzuri, kwa sababu wata overpower, ku overpower zile upumbavu wanaofanya hauwezi ukafanyika. Sijui kama unanielewa. So mbunge akona unaweza ukaangalia nguvu wa mbunge. Kwa hivyo watu kama akina Mwijaku, watu kama akina Baba Levo au Machaba, ndio maana unaona CCM inataka watu kama hao waingie kwenye bunge, kwa sababu ni watu waelewi katiba, hawaelewi chochote, hawaelewi sheria, yani they know nothing, they know nothing, hakuna kitu wanaelewa. So pale tutoke pale tuko kwa consolidated fund, hapo ni kwa CAG. Sasa pale ndio unapata wakati bajeti inatengenezwa kwenye bunge. Hakuna mbunge asije akakwambia, wacha samani kwanza niwaelezee kidogo. Mbunge asije akakwambia ati nimetumwa na rais, ati tushirikiane na rais. Huyo ni mbunge sasa. Akuja mwambie tushirikiane na rais ili tupate pesa za maendeleo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna venye rais anaweza akamuendesha mbunge. Mbunge ndiye anafaa aendeshe rais. Ndio maana unaona wabunge ndio wanaunda sheria, wabunge ndio wanaweza hata wakampendua, wakambandua rais kutoka madarakani. Yaani wabunge ndio kila kitu kwenye nchi. Na wabunge pia wakiwa wajinga wanaweza wakatumika kutengeneza sheria za kunyonya nchi na za kukandamiza wananchi. Sijui kama unanielewa.
Na watumizi wa serikali ambao executive ambao ni mawaziri wanaweza wakitumia pesa vibaya ama kukitokea jambo lolote alieleweki, wabunge wana uwezo wa kumuita bungeni aelezee, na wabunge wako na uwezo wa kumbandua, kumuondoa. Na pia rais anapochagua mawaziri na wakuu wa mikoa lazima waletwe kwenye bunge, wapitishwe na bunge. Yaani bunge isipowapitisha hawezi wakaingia kwenye ofisi. Sasa bunge ikiwa ni ya ujinga inaleta wezi, majambazi, watu ambao wananyonya nchi watapita tu. Na hawafai kupendelea rais. Hiyo sasa ndio uwezo wa bunge. Na ndio maana unaona watu tunateseka kwa ajili ya wabunge, kukuwa na wabunge wajinga. Rais anaiba kwa sababu ya wabunge. Sasa rais anapata pesa aje? Kuna kitu walienda wakatengeneza akaunti zingine, pesa zitakuwa zinaondoka, zinaingia kwa hizo akaunti, na pale ndipo wanapoibia pesa zetu. Sasa pale ndio zinatolewa. Pesa zingine zinatolewa, zinaibiwa kwa sababu wakienda kuunda pale bajeti ya mwaka, kila kitu inaundiwa pale, barabara za wabunge, mahospitali na kila kitu, pesa zinaundiwa pale. Sasa pesa zikitoka pale zikiingia kwa mawaziri, wakuu wa mikoa, pale ndio sasa zinaanza uwizi, unaanzia pale sasa. Rais anaanza kupokonyea pesa pale sasa. Kuiba, kupelekea rais, kuiba sasa, kuiba kabisa, kuiba sasa, wizi unaanzia hapo sasa. Wizi unaanzianga hapo. Sijui kama tunaelewana. Wizi unaanzia hapo sasa. Unapata wameandika mahospitali wata pesa fulani, mahospitali kama tuseme 20, wanatumikia mahospitali kama 10. Hizo pesa zingine hizo hospitali 20 wanakula hizo pesa. Na pia CAG ako na nguvu kutumia Auditor General ambaye anatoa matumizi ya serikali, kuona pesa za serikali zinavyotumika. Na CAG ako na nguvu, kama anaona hizi pesa zinatoka na kuna kitu zinaenda kutumika, ako na nguvu ya kukataa hizo pesa zisitumike. Ako na uwezo wa kuzuia zile pesa zisiondoke sasa. Sasa ukiwa na CAG ambaye ni mpumbavu tu, pesa zinaibiwa pale sasa. Pesa ambazo zinakuwa zinapelekwa allocated pale, ndio wabunge wakiunda bajeti ndio wanaweka pesa za allocated za CDF za kufanya maendeleo kwa nini? Kwa wananchi, kwa majimbo zao, kupatia wakuu wa mikoa pesa, yani vitu kama hivyo sasa. Chikana tunaelewana vizuri. So CAG is everything. Ukitumia wabunge ndio wanampea ufunguo wa kufungua. Mawaziri ni vitu tu bure kawaida tu, ni vitu vya bure kawaida tu. Kwa hivyo let us focus. Tu focus pia kwa wabunge. Tusikuwe na wabunge wapumbavu. Ndio maana unaona wanachukia mbunge kama H. Yaani ukiwa mbunge unatumia akili yako vizuri, hauwezi ukaelewa. Na kuna wabunge hayajui kupambania majimbo yao. Sasa zile pesa zikitoka hata waelewi zinanyakuliwa pale sasa na wale watu wanasikia sasa wezi. Wale wezi wa juu sasa ndio wanaanza kuzipokonyerea pale pesa. Kwa hivyo ni vizuri wananchi wa Tanzania muelewe katiba na muelewe jinsi ya kuzuia ukatili kwenye nchi. Si Kenya mimi sijasoma sana, sijasomea sheria, sijaenda chuo kikuu, lakini ya nimemaliza form 4, naelewa elewa na kujaribu kung'ang'ana kupambana kuelewa elewa. Kwa hivyo wale ambao mliniambia niongelee hilo swala, nadhani nimewaekelea vizuri. Hata mkiuliza wakuu wa sheria mtaani watawaambia. Hapo ndio kitu ambao watakangi mjue. Hiyo ni kitu ambao watakangi mjue. So everything inaanza kupikiwa kwa wabunge na kwenye bajeti sasa. Hiyo ndio kazi ya mbunge. Mbunge hafai kuendeshwa na rais ama kuendeshwa na mtu wote. Mbunge ako na nguvu zake kivyake. So guys, kweni wajanja, msibebe ujinga. Yeah.
Yaani mpango wa CCM ukajifanya ACT Wazalendo, umemweka ndani ule choko, halafu eti ametoka sijui ana kesi ili yani umefanya vile. Hiyo yote ni mipango ya nani? Ya Samia na Kikwete. Eti ajifanye umemkamata kwamba amenii kinyume, ajifanye yani wale hawakutaka stress za nani? Za Lissu. Lissu atakuja kwa chapa very soon. Yaani kwa sababu anajua kwamba ameshapita mikoani, ameshapita huku, ameshapita huku. Kwa hiyo kwamba na muda wa uchaguzi.
Mnanitumia meseji nyingi sana. Tueleweshane kuhusu Nepal. Haya. Nimecheka sana baada ya kukusanya taarifa kuhusu yanayoendelea Nepal, and by kuendelea nazungumzia sababu ya kilichowafanya wafikie pale na solution wanayoitumia. Ingawa yachekeshi, naomba tucheke kidogo. Sasa watu wanaposti tu kuhusu Nepal, oh, tarehe 29 Oktoba iwe kama Nepal. Hawawaambii, na nilivyochunguza mambo ni yale yale. Mambo ni yale yale. Yaani sio kwamba Nepal iko wanachokifanya kitawafaidisha, ni yale yale. Tena hali yao inafanana na hao wanaotaka kuhamasisha nyewe muandamane tarehe 29 Oktoba. Mazingira ni yale yale. Kuandamana hakutowasaidia kitu. Okay.
Wacha niwape story sasa za ndani, maana wao wanapostia video tu. Picha liko hivi, kwa wale wasiofahamu, Nepal ni nchi ambayo ipo kusini mwa Asia, ndipo huko ambako kuna Mount Everest, ule mlima mrefu zaidi duniani. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi sana za kiutalii, lakini pia kuna milima ile ya Himalaya. Kama ushawahi kusikia ile sijui Himalayan salt hivyo. Kwa hiyo kule kuna wimbi kubwa sana la utalii. Na kama mnafahamu vizuri, chokochoko nyingi za kisiasa kwenye nchi za watu huwa zinaanzia hapa, mlango wa kiutalii au utandawazi. Sana sana utalii, utalii ndio unaleta utandawazi, utandawazi ndio unaanza kuleta masuala ya kuwafanya watu wajione wanajielewa, kumbe wanaoyafanya hamnazo. Haya. Kwa hiyo mpaka hapo ushanielewa, wana risk namba moja iliyowafikisha pale. Wamesahau wao ni taifa la watu wa aina gani, malengo yao ni yapi. As I always tell you guys, kila nchi ina malengo yake, kwa sababu kila nchi ina mazingira yake na ina watu wake, na kila nchi ina namna yake ya kuhandle mambo yake. Sasa wewe jifanye unataka kuiga ya jirani, na pia niliwahi kuambia hata kwenye maisha yako binafsi, usijifanye unataka kumwiga jirani. Jirani kanunua gari na unataka kununua gari, hujui mwenzio pengine tayari kashajenga ndo kanunua gari, au mwenzako kaamua analala kwenye gari. Kwa kila mtu ana vipaumbele vyake kulingana na mazingira yake na kile anachokipitia kwenye maisha yake na kwenye mataifa hivyo hivyo. Sasa hawa wameshaathiriwa kwanza na wimbi kubwa la utalii. Haya, tuendelee. Part 2 unayotakiwa uielewe hapo kuhusu Nepal ni kwamba Nepal kwa muda mrefu sana ilikuwa ina mfumo wa kifalme. Alafu kupitia ujinga huu wa utalii wakaja wakashawishiwa waingie kwenye mfumo wa kidemokrasia. Mwaka 1990 wakaingia kwenye demokrasia. Walivyoingia kwenye demokrasia, sijui kama ni wananchi au hao hao walioweka demokrasia, maana wale wazee nao wako yani wanakuweka, wakikuona uendani na wanachokitaka wao wanakupigia ngenga. Basi kwa hiyo mfumo wa kidemokrasia ambao ulipambaniwa nao hivi hivi kwa staili hii ya maandamano hivi. Kwa hiyo wafalme wakaondolewa, wakajifanya wanataka kupiga kura, wakapiga kura, wakaweka hapo uongozi wao wa kidemokrasia. Huo uongozi wa kidemokrasia wakaja wakautoa tena, wakisema eti hawa tulioweka kidemokrasia mafisadi. Malalamiko kama haya ambayo wanaandamania leo, si unanielewa? Usipolijua tatizo lako utakuwa unazunguka cycle hiyo hiyo kila siku, mabalaa yale yale yatakuandama. Kumbe wewe bado hujajua chanzo cha tatizo lako. Haya, endeleeni kula popcorn basi. Kwa hiyo wakaja wakaipindua tena serikali ya kifisadi, wakarudisha tena serikali ya kifalme, and then wakaipindua tena serikali ya kifalme, wakarudi kwenye serikali yao ya kidemokrasia. Sasa tunavyozungumza hivi, chanzo cha hayo maandamano yao ya juzi, hata hiyo serikali yao ya kidemokrasia wanaiona imetawaliwa na ufisadi. Lakini pia maandamano hayo kwa asilimia kubwa sio kwamba yanaongozwa na wananchi wa kawaida, yanaongozwa na Gen Z. Mchawi yule yule wa Kenya, Gen Z. Yaani mtoto aliozaliwa juzi ambaye hajui nchi imejengwaje. Kodi zake hazijafika hata kiasi ambacho baba zake wamechangia, ndo anataka kujifanya yeye anajua sana kuhusu hayo maendeleo ya hiyo nchi. Kiasi kwamba ataenda hadi bungeni, atachoma bunge moto. Nyinyi story inaingia akilini. Haya, kwa hiyo Gen Z ndo waliofanya hayo maandamano eti unayoona huko Nepal. Alafu sasa hayo maandamano yao wakayaandamana we, bahati nzuri kiongozi wao muungwana akasema, mnataka kusababisha vurugu nchi nzima, kisa tu mimi nipo madarakani, ngoja nitoke. Huyu mtu awapendeje? Ametoka baba wa watu. Opali kajiuzuru tu, maana alikuwa waziri mkuu, kajiuzuru tu akifikiri maandamano yatatulia, hayajatulia. Unanielewa sababu yao haikuwa tena yule kiongozi. Alafu yule kiongozi ametoka madarakani, ndo wao wameenda kuchoma moto hadi bunge. Linahusiana nini? Mmesema serikali yenu ya kifisadi, mliyekuwa mnamuona fisadi kajiuzuru, mnaenda mnachoma hadi bunge moto. Hii ina utofauti gani na wale waumini wa Gwajima waliopasua kanisa lao wenyewe? Ndio ujue kuna vitu watu wanaweza kujifanya kama vile wamefanyiwa, kumbe wanavifanya. Alafu kwenye kuvifanya kwao hata wanaovifanya sio wahusika. Bunge au ofisi yote ya serikali inajengwa kwa kodi za wananchi.
Kodi mpaka zije zikusanywe zifanye nchi iweze kujenga vitu kama hivyo, si kodi za mwaka mmoja guys, kwa sababu serikali ina matumizi mengi. Ni jambo ambalo watu vizazi na vizazi wamepitia zama tofauti za kiuchumi ili hivyo vitu vije vijengwe. Mfano hiyo tarehe 29 Oktoba ambapo wanataka kuandamana. Nyinyi mnafikiri baba zetu ambao wamepitia enzi za JPM, vyuma vilivyokuwa vimekaza ili hii miradi ijengwe, watawaangalia hawa watoto? We mtoto wa juzi uingie barabarani ukavunje daraja la Tanzanite pale, wakati babako anajua alivyoisoma namba miaka ya Magufuli ili hayo madaraja yajengwe. Wewe hapo ndo unapotakiwa uelewe kuwa wanaoandamanaga kwenye hivyo vitu mambo huwaga ni mawili: aidha hawajui kwa nini wanaandamana, au sio wazao wa hizo nchi kabisa. Yani ni ajenda ya watu tofauti, kama nilivyowaambia hivi. Hakuna mtu ambaye ipo ndani ya nchi eti atataka nchi aione inatifuka tifuka mabomu, madarasa yote tuliojenga kwa miaka yote hiyo yalipuliwe mabomu yateketee, kisa tu hatumtaki Samia. Mambo ya ndivyo. Watu wanaofanya hivyo ni wenda wazimu, na nchi nzima haiwezi kuwa wenda wazimu. Kunakuwa na vikundi vilivyolipwa kufanya upumbavu kama huo. Sasa walikuwa wanasema hawamtaki kiongozi wao, kiongozi wao kajiuzuru, wamechoma bunge moto, wamechoma ofisi ya rais moto, alafu bado wanasema hivi hawataki mabadiliko tu ya majina, yani yule kujiuzuru, sio wanaona kama vile akija kiongozi mwingine je itabadilika. Wanataka mabadiliko ya kweli. Mabadiliko ya kweli yapi? Hawayasemi. Gen Z hao mwanzoni walivyoanza kuandamana, sababu yao kubwa ilikuwa ni kwamba wamefungiwa mitandao. Yaani wewe ufungiwe mtandao uende ukabomoe majengo ya umma kisa umefungiwa mtandao kwenye simu yako. Nyerere angekuwepo aisee, sijui ingekuwaje. Nyerere yule alotandika kina mzee Samuel Sitta viboko, kisa alikuwa analilia chakula. Asikie vijana mnataka kuandamana kisa mmefungiwa internet. Mungu wangu. Tupo kwenye kizazi ambako Gen Z tunatumika kwa staili ambayo yani hao wazee wenye maslahi yao binafsi wanatuona sisi wenda wazimu, ndio wanataka sisi tupigane vita zao. Sasa angalia mchongo. Kwa nini nakwambia pattern yao inataka kujirudia kama ya hawa wanaotaka kuhamasisha maandamano ya tarehe 29 Oktoba? Ni kwamba kati ya wale walioandamanaji mle kuna makundi mawili tofauti yenye maslahi tofauti. Kwa maana hiyo hata baada ya huyu kuondoka, huyu atakayekuja kukaa bado kitaumana. Guess what? Kwenye lile kundi la waandamanaji kuna watu ambao wanataka serikali ya kidemokrasia iendelee, mchakato mpya wa uchaguzi ufanyike. Manake wanamgombea wao, wanayemtaka wao, wana mtu wao ambaye wao ndio wanamtaka akalie kile kiti. Lakini kwenye maandamano yao eti kumbe wameungana na wale ambao walikuwa wanapenda utawala wa wafalme. Kwa hiyo hapo kuna kolabo hizi mbili. Kuna mabepari wameingilia kwenye hii serikali, wameshirikiana na wale wafalme waliopinduliwa, wakapinduliwa, wakapinduliwa. Kwa maana hiyo kuna makundi mawili ndani ya hao waandamanaji. Sasa hizi wameungana, wanaandamana kumuondoa pale na wameshamuondoa, ila wao wenyewe tayari wanakinzana. Mmoja anataka serikali ya kidemokrasia, mwingine anataka serikali ya kifalme irudi, na wale wafalme unaambiwa tayari washaanza kupiga kampeni kwa wanataka kurudi. Kwa hiyo hawajamaliza, wanaendelea kitaumana, tujue nani atakalia kiti, upande wa wafalme au demokrasia.
Constable Kenya